Ilipogonga saa 1:30, msafara wa kijeshi uliokuwa umebeba jeneza lililokuwa na mwili wa mwenda zake rais mstaafu Daniel Arap Moi uliwasili katika majengo ya bunge na kufungua jamvi la kipindi cha siku tatu cha kumpungia mkono wa buriani kwa njia ya kipekee. Tamasha la kijeshi ambalo mara ya mwisho liliandaliwa mwaka 1978 alipoaga dunia mwanzilishi wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta lilishuhudiwa. Muda mfupi baadaye, mwili wa Mzee Moi ukatolewa kutoka kwenye jeneza na kuwekwa juu ya meza maalum ili Wakenya wautazame na kumpungia mkono wa buriani mzee aliyeliongoza taifa kwa miaka 24. Rais Uhuru Kenyatta akiwasili kuliongoza taifa kumuomboleza Mzee Moi aliyekuwa babake kisiasa na aliyemtambua kumrithi mwaka 2002. Kenyatta aliyeandamana sako kwa bako na mkewe Margaret akionekana mwingi wa mawazo huku makali ya simanzi yakimzonga. Naibu Rais William Ruto akimfuata Rais unyounyo kuutazama mwili wa Mzee Moi na kufuatwa na viongozi wengine wakuu serikalini wakiwemo maspika wa bunge la kitaifa na seneti, mawaziri, wabunge na wakuu wa vitengo vya usalama. Mwili wa Mzee Moi ulivishwa suti nyeusi, shati nyeupe, tai yenye maua na viatu vya hudhurungi. Kando yake fimbo ya nyayo, Biblia na kitabu cha nyimbo za Injili alizopenda kubeba zilikuwepo, hata kiti rasmi alichokalia Mzee Moi kikiwekwa kando yake. Wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume wakitiririka bungeni kuutazama mwili wa Mzee Moi, huku nyimbo za kuwaliwaza zikiporomoshwa na kwaya. Hata maafisa waliohudumu wakati wa utawala wa Moi hawakuachwa nyuma. Frost Josiah aliyekuwa mkuu wa itifaki enzi za Moi na aliyekuwa balozi wa Kenya Ufaransa Stephen Loyatum wakiwa na kumbukumbu tele.
He treated me like a son. I worked with him at a time when I think it is only me and Lee Njiru who are from Non-Kalenjin in the whole of the presidential team. And he treated us as his children. So really, for me, it's a great loss.
Mzee Moi was chairman of OAU for 2 consecutive years. Nobody has ever done. And because of his humility and respect for the others, a record heads of state, 53, all of them attended the OAU of 1981 in Nairobi.
One of the most interesting things I remember about Moi is his encyclopedic memory. He will remember faces and names, and he will never forget.
Ilipogonga saa 11, mwili wa Moi ukatolewa bungeni na safari ya kuurejesha katika hifadhi ya maiti ya Lee ikaanza, ratiba ya kesho ikifanana na ya leo. Wale ambao hawakupata nafasi ya kuutazama wakishauriwa kufika kesho na Jumatatu kati ya saa 2 asubuhi na saa 11 jioni.
Kwa ujumla, mashine ambayo ilikuwa inahesabu watu wanaingia bunge inaonyesha watu 24,863 walipata nafasi ya kufika bunge pamoja na viongozi wote kutoa, kuomboleza na kutoa heshima zao za mwisho kwa rais, na tunashukuru.
Hawa Wakenya wananifurahisha, wameniguza moyo. Nilivyoona wananchi vile wanatiririka hapa na wengine wanakimbia. Unajua unashindwa, mtu alikuwa anauliza wananchi wanakimbia wapi? Si eti wanakimbilia pesa ama wanakimbia ati kukula. Ni furaha na upendo ambao wako naye na wanataka kumwona huyu mzee dakika ya mwisho anapolala ili wapate kuridhika kwamba ni ukweli mzee amelala.
Yote 9, 10 ni historia kuandikishwa, huku Moi akiwa rais wa pili humu nchini kuaga dunia.
Kwa miaka 47 nyota ya mzee Daniel Toroitich arap Moi iling'aa katika majengo haya ya bunge akiwa mbunge. Leo hii mwili wake ukirejeshwa hapa tena ili Wakenya wautazame na kutoa heshima zao za mwisho. Taswira ikitarajiwa kuwa hii hadi siku ya Jumanne mwili wake utakapoondolewa hapa na kupelekwa katika uwanja wa Nyayo kwa ibada ya wafu na kisha kupelekwa nyumbani kwake Kabarak kwa mazishi siku ya Jumatano. Francis Gachuri, runinga ya Citizen, katika majengo ya bunge.